Na kwa sasa mtazamaji, tukalie meza ya spoti tuweze kujua kile ambacho kiko kwenye meza ya spoti, ambapo maandalizi ya makala ya sita ya riadha ya Kip Keino Classic yanaendelea huku zikiwa zimesalia siku moja tu mashindano hayo yafanyike katika uga wa Ulinzi Sports Complex. Mwanahabari wetu Duncan Mutwa na ripoti hiyo kikamilifu. Tazama.
Kadau na wana huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya makala ya sita ya mashindano ya riadha ya Kipchoge Keino Classic kufanyika rasmi. Washikadau na wanariadha wako katika kipindi cha lala salama katika maandalizi ya kushiriki mashindano hayo yatakayoandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex.
I've trained well. I'm getting better. Just that I'm just working on some few technical errors.
Mashindano ya mwaka huu ni ya kipekee kwani kwa mara ya kwanza yatafanyika katika viwanja vya Nyayo au Kasarani kutokana na ukarabati unaoendelea kwenye nyuga hizo zinazojitayarisha kwa michuano ya dimba la mataifa ya Afrika mwezi Agosti.
Just looking at the previous editions of the Kip Keino Classic, the times are very quick and the competition are very strong.
Jumla ya wanariadha 189 watashiriki kwenye vitengo mbalimbali huku mashindano yakivutia nyota wa kimataifa akiwemo bingwa wa Olimpiki mwaka 2016 Thomas Röhler kutoka Ujerumani, bingwa wa dunia mara mbili Anderson Peters, Ethan Katzberg kutoka Ujerumani, Bayanda Walaza kutoka Afrika Kusini na Shafiq Maloney kutoka Grenada.
Yeah, look, the Americans have been very strong in the 400. Obviously Quincy Hall's been an inspiration for me a little bit. Obviously Zakithi Nene as well. He's looked very strong this year, as well as the whole South African squad.
Mtu kupata chance ukimbie Kip Keino Classic ni kitu ngumu, so watu kaa sisi wenye tumepata chance kushiriki hii mbio tunashukuru Mungu.
Wanariadha wa Kenya wanatarajiwa kung'aa nyumbani wakiongozwa na bingwa wa mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala, Sarah Moraa, Edward Serem, Zablon Ekwam na Julius Yego, mshindi wa medali ya fedha kwenye Olimpiki ya mwaka ya 2016.
Of course, it's a good competition. It's a good place to show to the fans here at home, what we have been doing outside Kenya, and for them also to come and watch the best of the javelin throwers around the globe who we've been competing in many places around the world. So it's another opportunity also to inspire the younger generation. They can see it on their home soil, what it means to do it.
Duncan Mutua, TV47 Michezo.